Katika kuelekea kutimiza malengo yako, lazima ujue kwamba kuna vipindi ambavyo utapitia aina fulani ya majaribu. Na katika kufuatilia watu ambao wamefanikiwa kutimiza malengo yao na kufika juu sana, nimegundua kuna majaribu manne ambayo lazima uyashinde kama kweli unataka kufanikiwa. Na watu wengi majaribu haya yamewaangusha kabisa na wamejikuta wanashindwa kuendelea mbele. Wewe ukiyajua majaribu haya mapema na ukajiandaa namna ya kuyashinda, lazima utafika mbali kwa haraka sana. Jaribu la kwanza ambalo lazima ulishinde unapotaka kutimiza ndoto yako tunaita jaribu la muda, the test of time. Jaribu la muda ni pale ambapo unakuwa na ndoto leo lakini inachukua muda mrefu sana kuweza kutimia. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na ndoto za muda mrefu lakini sio wote ambao ndoto yao imetokea siku hiyo. Kuna vitu ambavyo utahitaji uvumilie kwa muda mrefu. Wakati nasoma habari ya Nelson Mandela, nikaona tangu siku ametamani kuwa mkombozi wa taifa lake Afrika Kusini kutoka kwenye swala la ubaguzi wa rangi mpaka siku amekuja kutoka gerezani. Karibia miaka 27 alikaa gerezani akiwa anaamini bado katika ndoto yake. Sijajua wewe wakati huu pengine uko katika kipindi ambacho unahitaji kupitia katika jaribu la muda. Jaribu la muda maana yake ni kwamba ni kweli inachukua muda mrefu lakini niko tayari kuvumilia. Kuna ndoto ambazo ni kama mbio fupi, unakimbia kwa sekunde chache unapata. Lakini kuna ndoto ambazo ni kama marathon, utahitaji kukimbia kwa muda mrefu sana kabla hujapata upenyo ambao unautafuta. Jaribu la muda limewasababisha watu wengi sana washindwe kuendelea, kwa sababu baada ya muda mfupi kuna vitu haviendi sawa sawa, wanakata tamaa na wanaamua kuishia njiani. Jaribu la pili ambalo lazima ukabiliane nalo na ulishinde katika kuelekea kufanikiwa ndoto yako ni jaribu tunaliita jaribu la kubaki peke yako, the taste of isolation. Huu ni wakati ambapo utajikuta umebaki peke yako na watu wengi ambao ulikuwa unatarajia wawe ndio wanakusupport. Wengine walikuahidi kabisa wakati unaanza, wakasema nitasimama na wewe, kila utakakokwenda nitakuwa na wewe, nitakusupport, tutafanya pamoja. Na wengine mlianza kabisa kampuni pamoja kama pengine co-founder, mwanzilishi mwenza, mkaanza kufuatilia pamoja, lakini sasa hivi unakuta wote wamekuacha, umebaki peke yako, wewe na idea yako, wewe na biashara yako, wewe na kitu ambacho unakifanya. Wakati mwingine inawezekana watu wako wa karibu sana, pengine hata ni wazazi wamekuacha, marafiki wa karibu wamekuacha. Swala msingi hapa ni kwamba lazima ujue katika kila ndoto unayoifuatilia kuna siku itabidi usimame peke yako. Na watu wakubwa wote lazima walipitia wakati huu ambapo alihitaji kubaki peke yake ili aithibitishe ndoto yake kwa ulimwengu kwamba sifuatilii ndoto hii kwa sababu watu wananisapoti, naifuatilia kwa sababu ninaiamini. Lazima ufike sehemu ambapo utakuwa tayari kusimama peke yako na kuendelea mbele zaidi bila kuchoka. Jaribu la nne ambalo unatakiwa ulishinde kwenye maisha yako tunaliita ni the taste of exhaustion, ule wakati wa kuishiwa nguvu. Nilikuwa namsikia mwanariadha mmoja alikuwa anazungumza wakati anakimbia mbio ndefu, anasema wakati anakaribia kumaliza ule mstari wa mwisho alikuwa anasikia kama vile damu, ana harufu ya damu kutoka kwenye kifua chake. Alikuwa anasema nilikuwa nafikiria kama vile mapafu yamepasuka huku ndani na damu zinaanza kuvuja, lakini nikasema sitakubali kuishia hapa njiani, lazima nitaendelea mbele. Nakumbuka wakati fulani nilisoma habari ya mwanariadha mmoja anaitwa Yvonne Ngetich kutoka kule nchini Kenya, ambaye wakati anakimbia aliongoza kwa muda mrefu sana kwenye marathon. Alivyokimbia, baada ya kuwa amebakiza mita kama 50, alianguka na mguu wake mmoja ukapata shida, kama ukawa umevunjika kidogo hivi. Sasa watu wakataka kuja kumsaidia wala wasaidizi, akawakatalia kabisa, akasema hapana, nitamaliza hivi hivi. Na kwa sababu alikuwa ameacha gepu kubwa sana kati yake yeye na mshindi wa pili, akaamua kutambaa mpaka akafika kwenye mstari akashinda, akawa mshindi wa kwanza. Walipomuuliza kwa nini ulikataa kusaidiwa, akasema kwa sababu kwa sheria za riadha kama ningeruhusu anisaidie, maana yake ningekuwa disqualified, maana yake ningekuwa ni mtu ambaye nimeondolewa katika mashindano. Nikaamua nikasema bora nikubali maumivu ya muda mfupi, lakini ninajua mstari wa kushinda uko karibu. Watu wengi sana wamekata tamaa za ndoto zao, wameishia njiani kwa sababu ya maumivu ambayo wamekuwa wakiyasikia. Inawezekana hata leo unapitia kipindi cha maumivu makali sana katika kufuatilia ndoto yako, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba lazima ushinde jaribu la maumivu. Sikia maumivu, lakini endelea mbele. Feel the pain but keep on going. Usiachie njiani. Jaribu la mwisho ambalo lazima ulishinde tunaita ni jaribu la public unbelief, kutokuaminiwa na jamii. Unapoanza kufanya kitu, kuna watu hawatakuamini.
Ndugu hawatakuamini, rafiki hawatakuamini, wazazi hawatakuamini, bosi wako utakapomwambia nataka kwenda kuanzisha kampuni yangu mwenyewe atakucheka kabisa. Kuna watu ambao hawatakuamini kabisa, hawataamini kama wewe unaweza ukaja kuwa mtu mkubwa, hawaamini kama wewe unaweza ukaja kufanya mambo makubwa katika jamii, hawaamini kama ndoto yako ulionayo inaweza kufanikiwa. Huu ni wakati ambapo watu watakudoubt, wengine watakunyima nafasi, utaomba nafasi ya kufanya kitu watakukatalia, wengine watakwambia kwamba hapana, huwezi, wengine watakwambia kwamba umeboronga, utajaribu kufanya mamoja na utafanya kwa kiwango cha chini, watakwambia ni bora uache ufanye kitu kingine. People will not trust you at the first time. Watu hawatakuamini mwanzoni. Hilo lazima ulikubali. Hata mimi kuna watu wengi sana ambao hawakuniamini, nilikuwa natafuta nafasi za kwenda kuongea, watu walikuwa hawaniamini, hawanikubali kabisa. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba endelea kufanya. Kadiri unavyoendelea kuonyesha uwezo wako, watu baadaye watakuja kuelewa unachofanya. Kwa hiyo lazima upitie hili jaribu la watu kutokukuamini, watu kukukataa, watu kukuambia hauwezi. Lishinde hili jaribu ili uweze kufika unakotaka kwenda. Ningependa nikusikie sasa hivi katika ndoto ulionayo. Hebu niandikie pale chini kwenye comment. Je, ni jaribu lipi unalipitia katika majaribu haya manne? Na tuendelea kujadiliana, kushauriana zaidi ili kuhakikisha ndoto yako inafanikiwa. See you at the top.